Karibu sana dada, tuambie majina yako na umetoka wapi?
It is well.
It is well.
It is well again.
It is well.
Kwa majina ni Josephine Kitui. Nimeokoka nampenda Yesu kuwa Mwokozi ndani ya maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuweza kupata wokovu mara ya tena katika hii nyumba. Tangu nimrudie Mungu tarehe 4 Januari, mambo haikuweza kuwa sawa katika maisha yangu. Lakini nikaamini Mungu kwa sababu Mungu ndio uweza mambo yote. Mimi wakati nilirudia Mungu nikaokoka, nilikuwa mlevi sana. Lakini wakati nilipokea uokovu, sikuweza rudi nyuma tena. Nilikuwa nimeajiriwa kule Chokaa. Na namshukuru Mungu nikaendelea vizuri. Wakati niliweza kuamini Mungu akae ndani ya maisha yangu, mambo yakaendelea kuwa vibaya. Lakini ninakumbuka mahali nimetoka na mahali ambapo naenda, wacha nikae ndani ya Yesu. Wakati niliamini hivyo, niliokoka tarehe 4, alafu tarehe 19 hiyo Januari, kijana wangu akashikwa. Nilipigia simu nikiwa kazini, nikaambiwa kijana wako ameumiza mama fulani kwenye anafanya kazi, hebu njoo. Nikaambia bosi wangu kijana wangu ameshikwa, nataka kuona jinsi alivyo. Mimi niliweza kukimbia kwenda mahali mtoto anafanya kazi, nikapata kama ameshikwa. Mtoto ako kwa hali mbaya sana, hajielewi, anaongea tu mambo yake. Mimi nikafikiria sana, nikasema mbona nirudie Mungu alafu mambo kama haya yananifuata. Lakini si kufa moyo, nikasema hapana, mimi nitaendelea kumwamini Mungu kwa sababu Mungu ndio uweza mambo yote. Hapo hivyo mimi nikachukua, nilikuwa na faith water, sister yangu alinipatia faith water. Hiyo faith water nikaikunywa na nikaenda naye nikapea mtoto. Akatulia kidogo, alafu tena akaanza kuomba huko ndani akiwa jela. Akaomba, anashout, anaongea tu mambo zenye hata hazieleweki. Lakini ndani yangu nikasema hapana, shetani hawezi nirudisha nyuma tena, nitasimama na neno la Mungu. Nikawaambia tutafanya namna gani kwa ajili ya mtoto juu sioni akiwa sawa. Wakaniambia nitoe 60K. Nikawaambia nitatoa wapi? Wakasema kama sio 60K atafungwa. Nikasema ni sawa. Lakini kulingana na hali yenye mtoto alikuwa, hata hivyo singeweza kuja naye. Nikakubali, mtoto akaenda kotini. Kufika kotini, mtoto hakuongea chochote kwa sababu hangeweza kuongea. Akarudishwa jela. Kurudishwa jela tena siku nyingine nikarudi, nikaomba, nikaambia Mungu nitendee mema kwa ajili ya huyu mtoto. Najua kwamba sio kwa sababu yake, ni mwovu anayesimama juu ya maisha yake. Isiwe nimepata wokovu alafu nikarudi nyuma tena. Niamini Mungu na nikaomba. Nikakuja mahali hapa nikapewa faith water na nikapewa na stika. Nikarudi sikuenda kotini, nikaenda Kathiani kumuona kabla aende kotini. Kufika huko hali yenye mtoto alikuwa haikuwa hali nzuri. Mtoto alikuwa amepigana, amerarua nguo, yani hata haonekani kama ni mtoto wangu, yani nikaona ni kama ni mtoto mwingine tu. Nikawaambia, ai, huyu mtoto hakai vizuri, si mnisaidie nimpeleke hospitali? Wakasema haiwezekani. Nikamwambia sasa naweza wapatia 200 mkanioshea huyu mtoto? Wakasema haiwezekani, huyu mtoto ako na nguvu sana, hatutamuweza. Nikamwambia enda mkanifungulie huyo mtoto nikamuone. Askari mmoja mwenye alienda akasema yeye hawezi enda peke yake, lazima waende wawili. Nikamwambia huyo mtoto atakuja tu, ako sawa. Wakaenda wakamleta ofisi kwenye nilikuwa kule Kathiani. Nikakaa naye hapo. Wakamuuliza huyu ni nani? Akaniambia huyu ni baba.
Nikamwambia, we, mimi naweza kuwa baba? Kaniambia hapana, nilikuwa nimesahau. Nikasema hii shetani ishindwe. Nikamwambia naweza muosha? Akaniambia eh. Utamuweza? Nikasema eh, nitamuweza. Nikachukua maji ya Faith Water, nikamwekea kwa maji ingine, nikampea akakunywa. Nikamwambia unasikiaje? Nasikia baridi. Nikamuosha na nikamwambia kwa jina la Yesu sitaki nirudi nipate kufanya hizi vitu tena. Wakanisimamia wakiwa maaskari watatu. Nikamuosha, kaenda akakaa chini, nikambaia chai akakunywa. Nikamwambia unasikiaje? Mimi niko sawa saa hizi. Kuanzia hapo nikirudi huko waliniambia, kwani hiyo siku uliletea mtoto nini? Nikamwambia hakuna. Kaniambia tangu hiyo siku amekuwa mzuri, tunaongea tu vizuri, lakini ametulia. Akakuwa marafiki sana nao maaskari. Kaambia ni sawa. Sasa kwa hivyo venye tulikuwa tukiendelea kwenda kotini, tukienda mtoto haezi ongea, ni maaskari tu wanaongea kwa sababu mtoto hajielewi. Mimi sikurudi nyuma, niliendelea kumwamini Mungu, nikiendelea kuomba. Sasa tangu mtoto aende January tarehe 19 Tuesday ndio mtoto ameweza kusomewa mashtaka. Na akisomewa mashtaka wakataka 20K ya bond, 30K ya bond. Mi sikuwa na 30, nilikuwa na 20. Nikaelezea sister yangu, kaniambia usipige simu, uko na simu ya partners. Nikaangalia simu, nikapiga. Nikasema mimi mtoto ako kotini na wanataka 30K na sina. Wakaniambia uko kotini? Nikasema eh. Wakaniambia wacha tuombe. Nikasema ni sawa. Na saa hizo bado naitwa na maaskari wengine huko huku. Sasa nikasema tu mniombe. Kwenda kuongea na msichana mwingine hapo karani wa kotini, nikamwambia endo niangalie file wanasema aje. Kurudi huko akaambiwa ni 20. Nikashukuru Mungu sana kwa sababu hiyo ndio pesa nilikuwa nayo, sikuwa na pesa ingine. Sasa kwa hiyo 30, imagine Mungu akabadilisha ikakuwa 20. Na nikashukuru Mungu kwa sababu niliweza kutoka na yeye. Nafurahia sana.
Amen. Tupige Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu. This is God. Hebu nikuulize, mtu anaweza aje pewa Faith Water na sticker alafu akiwa wazimu apone? Is that normal? That can't be no. That is not scientific. This is God's power. Hebu tueleze, huyu mtoto kitambo ashikwe apelekwe pale kotini, alikuwa na hiyo shida ya akili ama hiyo shida ilimshikia kule ndani?
Alikuwa sawa, hakuwa na shida yoyote. Hata imagine kwenye alikuwa anafanya kazi, alikuwa hali ingine mbaya sana. Lakini wakati alikuwa anatumia Faith Water Plus na mimi mwenyewe kuomba, mtoto akachange, amekuwa tofauti. Ako jela lakini ako tofauti na venye alikuwa anafanya kazi. Sasa nilikuwa najiuliza mbona inakuwa hivi? Nikaamini Mungu ana uwezo kwa watu wake.
Amen. Pengine kule jela alikuwa, pengine walimpeleka hospitali achunguzwe, aangaliwe pengine shida ni nini.
Alipelekwa OC, wakasema ako na depression, akatibiwa, akapewa madawa. Sasa yeye anasema daktari alimwambia tu wacha nikuandikie tu ripoti mzuri. Sasa hapa hatujui kosi, hakuna kitu yote yenye tunapewa, hakuna karatasi yote tunaonyeshwa, lakini yeye aliniambia tu daktari alisema wacha nikuandikie tu ripoti mzuri. Sasa alikuwa tu na marafiki, yani walikuwa marafiki sasa.
Wakati ulienda kule jela, natuambia askari walikuambia, walikuuliza kama utaweza huyu kijana peke yako, sababu kwani alikuwa anapigana ama what was happening?
Sana. Walishindwa juu kuna mlango ya chuma hata nilionyeshwa ni nzito sana, aligonga ikavunjika mahali pengine kiasi. Sasa nikashindwa aje, aniambia huyu kijana sijui ako na nguvu ingine yenye hata huwezi elewa.
Maaskari wenyewe na wako armed. Lakini wakati ulienda pale ukamuosha na ukampatia Faith Water, Akawa salama salmini, akatulia.
Kabisa.
Situpigie Bwana makofi kwa sababu ya ushuhuda huu. Mungu ni mwaminifu, ametenda mambo makubwa. Unasema kwa sasa ulilipa bond ya 20K na ako nje.
Ako nje, hata nimekuja naye church. Nafurahi.
Ako hapa kanisani.
Tuko na yeye.
Amen. Si akuje tumuone, akuje tumuone. Tushukuru Mungu pamoja naye. Na Mungu wetu najua atatubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante. Simpigie makofi mazuri kijana huyu. Amen, amen, amen. That is God. Hebu kwanza tuone, tusikie kutoka kwa kijana. Karibu sana ndugu, tuambie majina yako na umetoka wapi?
Majina ni Brian Kitui Wanjala.
Aliyesimama karibu nawe ni nani?
Ni mama.
Okay, ametueleza kwamba ulikuwa korokoroni, akaja akakutembelea na kukawa na mambo tofauti. Hebu tueleze maisha kule ndani, nini kilikuwa kinatendeka?
Siwezi kuwa na habari kamili, lakini huko ndani maisha ni ngumu. Ya maisha si rahisi kabisa.
Okay, ametueleza kwamba kuna wakati ulifika akili yako ikawa umechanganyikiwa kidogo. Unaweza kusema nini kuhusu hiyo kitu?
Kusema nimechanganyikiwa, hadi mimi nilikuwa napewa historia na wenzangu kwamba mimi nilikuwa nafanya vitendo ambavyo havieleweki. So hakuna vile naweza jieleza nilikuwa nafanya nini. Nilikuwa nakuja ina happen tu nimefanya vitendo. Mimi hata sijui nini ilitokea. Nilikuwa naambiwa tu nilikuwa nafanya vituko, pigana na vurugu tu mingi.
Okay, askari wanasema hata wawili hawangekuweza. Hiyo ni kweli? Sema mama anasema alionyeshwa chuma ulipiga karibu kakatika. Una ufahamu wowote kuhusu hiyo kitu?
Hapana.
Asante. Tunashukuru Mungu sababu mama anasema ulikuwa na vita, ilikuwa pengine kwa sababu ulikuwa hujielewi, lakini baada ya kutumia Faith Water, naomba tuone hiyo Faith Water na Faith Sticker mamake alipewa, na Mungu atatubariki. Mama, unaweza kutuonyesha that Faith Water you are given by the servant of God. Those are the faith tools. Mama alipewa na mtu wa Mungu, anasema alimsafisha mtoto huyu na yale maji na akamtilia pia kwa chai, na akirudi tena mtoto akawa salama salmini. Situpigie Bwana makofi mazuri kwa sababu ya ushuhuda huyo. Mungu wetu ni mwaminifu na anaweza yote. Asante.